Prepositions, viunganishi. Prepositions, viunganishi. Ndiyo, ninakukaribisha tena katika sehemu ya 5 ya mfululizo wa somo letu zuri kabisa la viunganishi. Lakini pia napenda tena kukukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi unaweza kuwa mwanadarasa kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini, yani kwa kusubscribe na kisha ukifuatia na alama ya kengele. Na kwa kufanya hivyo basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na darasa hili la mafunzo ya Kiingereza bure kabisa kwa njia ya YouTube. Naam, prepositions, viunganishi. Careful of, kujali. Careful of, kujali. Ndiyo, kujali, yani unakuwa na kitu ambacho unakipa umuhimu wa kwanza, kipa umbele, yani kinakuwa kina kuumiza kichwa asubuhi, mchana na usiku pia. Yani unahakikisha wakati wote unafanya kila linalowezekana ili kitu hicho kikawe katika hali njema au kikawe katika hali ya usalama. Naam, kwa Kiingereza ndio tunasema careful of, yani kujali, kujali, kutilia manani, yani kuto kupoteza hata sekunde au nukta ya kuto kuwaza au kuto kuweka katika hesabu ya kitu hicho au jambo hilo, yani kujali. Careful of, kujali. Hebu twende tukaangalie mifano michache hapa chini. Grace is very careful of her health. Grace anajali sana afya yake. Grace is very careful of her health. Grace anajali sana afya yake. Ndiyo, yeye Grace anajali sana afya yake, yani amekuwa mwangalifu juu ya afya yake. Anafanya kila kinachowezekana ili kuhakikisha wakati wote anakuwa imara katika afya. Careful of. Juma is careful of his businesses. Juma anajali sana shughuli zake. Juma is careful of his businesses. Juma anajali sana shughuli zake. Ndiyo, amekuwa makini, amekuwa mwangalifu, amekuwa akijali muda, pia kuzingatia umuhimu wa wateja katika shughuli zake. That is careful of, kujali au kutoa umuhimu wa kwanza katika yale ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yako. That is careful of, kujali. Careful with, kuwa makini. Careful with, kuwa makini. Ndiyo, kuwa makini, yani kuwa muangalifu juu ya vitu fulani, na hasa vile ambavyo viko katika matumizi au katika hali ya kutumia. Zinaweza zikawa ni fedha, kinaweza kikawa ni chakula au chochote kile ambacho kinapotumika kinaweza kuisha na hakikisha ukawa unakihitaji tena. So careful with maana yake kuwa makini kwa jinsi kama hiyo, kwa Kiingereza tunasema. Basi hebu tuende tuangalie ule mfano pale ambao unatueleza juu ya careful with, yani kuwa makini. You should be more careful with your money. Unatakiwa kuwa makini katika matumizi ya pesa zako. You should be more careful with your money. Unatakiwa kuwa makini katika matumizi ya pesa zako. Ndio, Anapokuwa katika matumizi ya ile fedha yake, ahakikishe anakuwa makini, anatumia fedha yake katika mambo yale yaliyo ya msingi tu, ili aweze kujikimu au iweze kumsogeza au iweze kutimiza lengo la mwezi huo au lengo la siku hiyo. Careful with, kuwa makini na fedha, chakula au chochote kinachoweza kuisha. Yani unakuwa unatumia kwa utaratibu ule unaokubalika. Ya kwa Kiingereza ndio tunaisema careful with, kuwa makini. Careful about, kujali. Careful about, kujali. Ndio tunaposema careful about haina tofauti sana na pale unaposema careful of. Zote zina maana ile ile, kujali, lakini zinatamkwa kwa namna hiyo tofauti. Ile ya kwanza tunasema careful of, maana yake kujali, na hii ya pili tunasema careful about, maana yake ile ile ni kujali, yani kutoa umuhimu wa kwanza kwa vile vitu ambavyo unadhani ni vya muhimu sana katika mpango wako mzima wa maisha. Yes, careful about, kujali. Hebu tuangalie mfano michache hapo chini. John is careful about his science subjects. John anajali masomo yake ya sayansi. John is careful about his science subjects. John anajali masomo yake ya sayansi. Ndiyo, ametoa umuhimu au ameweka kipaumbele katika masomo yale ya sayansi, kuyafanya kuwa sehemu ya taaluma yake. Ndiyo, inawezekana kabisa ana masomo ya arts, kuna masomo ya biashara pale, kuna masomo ya kilimo, naam, lakini yeye ameona sayansi kwake ndiyo kila kitu. So careful about, kujali, anajali masomo yake ya sayansi. John is careful about. That is all about careful about, yani kujali. Mariam is careful about her son. Mariam anamjali mtoto wake wa kiume. Mariam is careful about her son. Mariam anamjali mtoto wake wa kiume. Ndio, ametoa umuhimu au amempa kipaumbele mtoto wake wa kiume. Inawezekana anao watoto wa kike, yani mabinti. Yumkini katika mabinti hao walio zaidi ya mmoja, walio watatu au wanne, na kuna huyu mmoja wa kiume amepatikana katikati yao. Kwa hiyo Mariam ambaye ni mama sasa anatoa kipaumbele kwa huyu mtoto wa pekee wa kiume, yani careful about, kujali, anamjali huyu mtoto wa kiume. Ndio kwa Kiingereza hiyo ndio tunaisema careful about, maana yake kujali, kutoa umuhimu au kukipa kitu ambacho unadhani ni cha muhimu kwako kipaumbele. Take care of, chunga au linda mtu au kitu dhidi ya uharibifu. Take care of, chunga au linda mtu au kitu dhidi ya uharibifu. Ndio, ni hali ya kuhakikisha usalama wa kitu au mtu, kwamba kitu hicho au mtu huyo anabaki katika hali yake ya usalama, yani hakutwi na madhara au hakutwi na majanga ya aina yoyote. Hiyo kwa Kiingereza ndio tunasema take care of. Hakikisha usalama wa mtu huyo au wa kitu hicho, yani kichunge, kilinde, mchunge au mlinde, akae katika hali ya usalama na asikutwe na madhara ya aina yoyote. Take care of. Hebu twende tuangalie mfano michache hapo chini. No one can take care of your children. Hakuna mtu anayeweza kuchunga watoto wako. No one can take care of your children. Hakuna mtu anayeweza kuchunga watoto wako. Ndiyo, watoto uliowazaa mwenyewe, mwenye uwezo wa kuwachunga ni wewe mwenyewe. Jirani zako au wapangaji wenzio wana uwezo wa kuwaona tu na kuwaangalia, hata kama wanakwenda kinyume na utaratibu, yani wanapotoka kimaadili, hawatakuwa na la kusema au kuzungumza kwa sababu hawawahusu. Ila wewe ambaye ni wa kwako ndiye unatakiwa uwachunge mwenyewe. Take care of, chunga watoto wako. Take care of your children, chunga watoto wako. Learn how to take care of your properties. Jifunze kulinda mali zako. Learn how to take care of your properties. Jifunze kulinda mali zako. Ndiyo, mali zako ni zako, hakuna mtu mwingine mwenye uchungu nazo. Usipozichunga mwenyewe ujue zimekwenda na maji. Take care of, chunga. Ndiyo, mwenye kuchunga mali zako ni wewe, wala sio jirani yako, wala sio mfanyakazi wako, wala sio ndugu yako. Ni wewe uliozitafuta kwa uchungu. Kwa hiyo wewe ndio mwenye kuzichunga, mwenye kuzilinda, mwenye kuzifanya zikae katika hali ya usalama, zisikutwe na uharibifu wa namna iwayo yoyote. Ukisahau basi ujue hivyo zimekwenda na maji, yani zitapotea bila habari. Kwa Kiingereza tunasema take care of, chunga, linda dhidi ya uharibifu. Ndiyo mwanafunzi wangu mpendwa, tukutane tena katika somo lijalo, lakini ninakukumbusha usisahau kabisa kulike na kucomment na pia kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao basi wawe miongoni mwa wanafunzi ambao watakuwa wanafaidi sana kujifunza Kiingereza kupitia chaneli hii. Basi tuonane somo lijalo. Kwa mawasiliano mengine zaidi, basi mwishoni kabisa mwa video hii kuna namba zangu za simu pale, ukiwa unahitaji kusoma ile private, ukiacha njia ya YouTube, basi unaweza ukatuma ujumbe wako na kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya message ya kawaida na utapata majibu ndani ya masaa 24, kwani pia kwa njia ya WhatsApp tunafundisha yani madarasa binafsi kwa namna ile ambayo wewe unataka kujifunza Kiingereza. Ninakukaribisha usisite kuwasiliana nami kupitia namba za simu ambazo zinaonekana mwishoni kabisa mwa video hii. Asante sana na nikutakie usomaji mwema.